Mtazamaji wa Saint Live Bukavu, hapa tunapatikana ni katika nchi ya Kongo na hapa ni Masisi, katika mtaa wa Masisi. Hapa ni Bweremana, pembezoni na kilalo cha Renga. Baadhi ya watu wanakimbia, kusema kweli ni kuambia tu ya kwamba paniki ndio zinatuma watu watakimbia, wanakimbia makao yao na kujielekeza eneo za Minova. Hii ni jeshi la Kongo ambalo najitazamia binafsi. Watu wanaendelea kupaniki katika magrupe mbalimbali, watu wanaendelea kuweka mambo ya uongo, lakini sisi tunajifikia binafsi kujionea hali jinsi ilivyo tulivu kabisa, ingawaje jeshi laendelea kuweka usalama na kulinda nchi na mipaka yake. Hapo ndipo tutaweza kujua mengi. Tito Choma Choma ni mimi, Saint Live ni television yako ambayo unaendelea kuitazamia katika ulimwengu mzima. Tunawaambia tu ya kwamba usalama upo. Mimi niko na uendelee kufuata mengi, utajua mengi. Karibu.
Watu walikimbia jana, na sasa kulikuwa crépitement de balles hapa pembeni yangu tu hapa karibu tu kwa hii njia ya kutokea kule ukilalo ya Renga, ilikuwa ni mésentente entre FARDC na nani na wazalendo, akapiga piga tu masasi ovyo ovyo, njo ikasukuma watu mingi kukimbia na kuelekea Minova. Kwa wawili au watatu ndio nimeongea nao, wananiambia kama wanatoka Sake.
Banani?
Ni bamotare, balikuwa watatu, wanasema wanatoka Sake na tena walirudia tena Sake.
Banasema njia iko namna gani?
Banasema njia iko mzuri mais précisément Shasha ako basoda njo abako mumungini na hakuna population tu. Donc ni FARDC haiko ni M23 haiko Shasha, ni boga tu ya nani ya communauté njo wanaona tu omwe wajielekeze Minova. Saa hii mimi naziambia kama mtu iko na roho ya nguvu, saa mie anazirudia tu mwingine, kila mtu asécurise nyumba yake pour que tuangalie kama vitalamuka namna gani.
Eske hii panique haiwezi kuwa nayo inachangia kwa kupatia adui njia?
Bon, normalement ile njo inaacha adui ana nani anapata njia naye anazogea tena mbele.
Wako nakimbia ni boka tu. Basi mtu anakimbia yako naona kinye unaona. Basi mimi nakwambia kukinywa sasa boba le na sikubaone, mimi naanza kimbia. Mimi nakimbia, mimi nenda wapi basi? Shomwa mimi nakimbia, mimi nabaona. Wala mimi nasikia sema bo hapa hapa na basoda tunabaona basoda wanaanza kukimbia. Njoo na shi tunaanza kukimbia. Na tuko na basoda gouvernement na bazalendo na ba APCLS. Ndio tuko nabo hapa.
Mimi niko tu mkaji tu Wanyamubingwa na nililala pale tokea saa hii, sasa hii tu ni sezere. Nimesema kwanza tu nifikishe tu kisamunyu tu kwenye tu bibi yangu iko tu ndani Minova. Me niko sile mimi tu rudia tena.
Banani liko pale Nyamubingwa?
Mbo. Wenyewe pako pale tu ni population tu ni jeunesse na mwamomoa tu ni muzalendo APCLS.
Tupatie habari za Shasha.
Shasha hako kwa kukimbia anaweza tu kimbia kujuu akishaona soda wa gouvernement anapita mbele, mukaji njo mwenye atarésister, mukaji naye anakuwa obligé kutoka juu soda njo mwenye anapashwa kwanza ikala pale anachongana tu na adui.
Tuva. Nilikuwa Nyamubingwa, tumekutana na mutu mwenye anatoka Kituva iko na kuku na ametuambia ke amekutanana na adui niveau ya Kituva M23, sinjo adui wa Kongo huyu.
Ndio.
Sasa balikuwa wamemnyang'anya kuku, nyuma amewapatia kuku, après kuwapatia zile kuku wamemwambia hapana, mumrudishie kuku zake. Njo amekuya, tumekutana naye Kituva, njo ametupatia ile information. Hakuna.
Tuko nasikia maadui na hatuya baonako, tunasikia masasi na hatuya benye bako naipiga, njo maana tungeungana. Hasina uhakika sababu hatuya baona na macho sisi wenyewe kwa wenyewe, hatuya baona na macho.
Maana ni mapanique za watu.
Nasikia tu mapanique za watu na masasi na hatutajua eske ili ni sasi ya adui au ni lisasi ya soda wetu, hatutajua.
Ni kuambia tu ya kwamba paniki ndio zinatuma watu watakimbia. Hii ni jeshi la Kongo ambalo najitazamia binafsi, na hawa wanalinda usalama kabisa, na tumekuambia tu ya kwamba ni Bweremana hapa ambapo baadhi ya watu wamoja wanakimbia makao yao na kujielekeza eneo za Minova. Kiongozi ambaye anafanya na kuweka ulinzi wa usalama katika maeneo haya ni hawa wanajeshi kabisa, ni wengi. Tito Choma Choma ni mimi, Saint Live ni television yako ambayo unaendelea kuitazamia katika ulimwengu mzima. Tunawaambia tu ya kwamba usalama upo. Mimi niko na uendelee kufuata mengi, utajua mengi.